Jamani mwanangu.
Msiniambie.
Jamani, kama huu utakuwa ni utani, haupendezi. Na kama hili jambo litakuwa liko serious, basi napendekeza tupige ripoti polisi mapema.
Hilo nalo neno, maskini Mase kujua kwa uzuri kwa kinata tabasamu lako. Pole dadangu, hao yote atapita.
Hapana. Babangu ni ex-military atalishughulikia hili. Nahofia tukiripoti polisi, huenda wanahabari akazipeperusha hizi taarifa.
Kama ni hivyo mimi naona ni sawa. Pia itaturahisishia kuwapata mabaradhuli wapumbavu.
Kama baba atashindwa, tamuita kaka Raj.
Raj!
Ah, yule Raj alikuwa footballer, ana tattoos hivi.
Ndugu zangu, mimi ningependa kuambia kitu kimoja tu. Twende tukapumzike, baadaye tutaongelea vizuri hili swala, maana muda ndio zidi kuenda.
Sawa, ila nasisitiza tena baadaye naomba tuonane.
Okay, sawa.
Sawa, tutaonana.
Viatu vangu vimeanguka wapi?
Twende Mefa.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, jambo.
Sijambo tu.
Za utokako?
Kwema. Vipi, mbona kimya sana hapa nyumbani?
Mwenyewe ndo naingia sasa, hata sijapata mtu.
Utakuwa umeenda wapi hapa?
Hata sijui.
Lakini bila shaka nkunda zao bichi. Unajua pia mimi kwa leo napanga ende zangu parents kaogelee. Lakini kuona uchovu nikasema acha leo mpumzike.
Uchovu ama una pesa mwanangu?
Na uchovu, pesa si tatizo hapa nyumbani.
Haya sawa.
Acha mami nikapumzike ndani, endelea kuwasubiria.
Maya, Maya, nini kimekusibu?
Shangazi, shikamoo.
Marahaba.
Shangazi, kwa hisani yako sitaki mtu yoyote humu chumbani. Naomba uondoke uniache peke yangu. Samahani sana shangazi.
Bila samahani.
Oa, sikilizeni. Naona bora kuhusu hili tumjulishe Raj, ama mnasemaje wenzangu?
Hapana brother, utamchanganya zaidi. Umesahau ni juzi tu la hapa kina stress chungu nzima bwana.
Mimi naona tuende kwa Ron, tubonge na Ron, then from there tutajua what next. Ama namna gani?
Fucking shit, mwanangu hilo ni bonge la idea sasa. Ninapomjua Ron bwana, huyu jamaa wazimu na nusu. Yuko kama vile vile Raj kabisa.
Okay. Basi kama ni kwa Roni, tuingieni tu na hapa mara moja tunafika.
Tangulia yeye basi.
Jinga type man.
Wewe ndo dereva.
Hamna shida.
Haya ndio mambo yangu haya. Sijui kwa sababu gani siku hizi kutokezea vita wala uchokozi fulani. Haki ya Mungu na damu ya watu na hamu ya damu ya watu wa Kutundu, haki ya Mungu. Sijui kwa nini vita vitokei, lakini hamna noma. Siku moja mimi najua nitaibukia mzee mwanangu. Ah, mambo ndo haya hapa.
Unakuwaje Roni bwana?
Ah, poa poa.
Wewe Roni mwenyewe huyo, au sio?
Ah, nice.
Jembe la nguvu. Ah, nakuona mitaa kati ile unapita pita nini nikakushtua ile ukuona mwana.
Unajua mambo yangu hayo.
Siku ya leo nimekuletea ile Inca SPP ile ya Banuela mwenyewe.
Sawa jamaa. Alafu mimi sijazoea kuona hivi eh? Jamaa wangu kuchana chana pale ametulia, wewe wa kuimba umetulia.
Jamaa wangu wa breakdance ametulia vipi? Mmoa ama muolewa jamani?
Kuna bonge la problem.
Kuna nini?
Yeah, it's Raj man.
Kafuka nini tena bosi wangu?
Baby Fahara ametekwa nyara na wauni.
Ah, finally! Finally mimi nakwambia. Nini?
Yaani brother wana kama akili za kitoto siku hizi. Ili si jambo la kufanya utani ndugu yangu.
Mimi nakwambia hii ni finali. Mimi kuna siku nyingi kwa natafuta vita sana. Lakini leo umeniletea vita. Nakwambia nitakafanya jambo la wewe utashangaa. Si unanijua mimi ndo Roni?
Kabisa bwana.
Ngoja utaona. Nyie ndeni jifanyeni hii shughuli.
What? We chizi, umerogwa au taira? Kwa nini unasherehekea wakati unajua ni kitu kibaya?
Hebu nisikize. Mimi siku nyingi sana nimetamani vita. Hata wakati mwingine kwa natamani kwenda zangu club, nikachukue mabusani watandike. Umeona? Lakini Raj alikuwa ananifundisha mambo mazuri, sifanye mambo haya. Lakini leo wamechokeza nyuki. Nyie ndeni nyumbani, lakini mtajiona hivi nitakavyowafanya.
Ese brother, ila nikwambie, unachofanya si vizuri. Unafaa kupokea hichi kitu kwa hisia kabisa.
Check Roni. Tuchane ma WhatsApp bwana.
Hakuna shida mwanangu. Rudi na maana unajua nini? No mistake.
No mistakes.
Au sio?
No mistake.
Poa mwanangu, leo umenifresha sana leo.
Wa, tafutana bwana.
Na poa mwanangu.
Fresh.
Tukutane FB mwanangu.
Sawa, hamna shida. Ma WhatsApp pia the same.
Hapo. Hapo hapo.
Haya, tatizo liko wapi? Hajaongea chochote. Kila ulivyomuuliza ongea kitu. Hebu mpeleke juisi ya machungwa.
Maya, Maya, inuka, nimekuletea kinywaji kipenzi changu. Huyu mtoto wa nani? Ni mzuri na anapendeza.
Shangazi, hicho kinywaji chako pamoja na maswali yako sina haja navyo. Wapelekee wengine wenye njaa uwashughulikia vinywaji, sawa? Umenisikia?
Halo.
Nisikilize kwa makini. Najua tufahamiane, ila hatuna mjukuu wako wala sijui ni binti yako. Nataka tufanye biashara.
Wewe, hebu nisikize. Mimi sina mjukuu wala sina binti. Na kwanza mimi mwenyewe sikufahamu wataka biashara gani na mimi.
Adams, nakufahamu vizuri sana. Niko na wana wote nawafahamu vizuri tena. Maya, Clara na huyu sijui ni baby, na kujua mpaka kwako mvunguni. Ukicheza na mimi nitakupotezea familia yako yote. Nakupatia siku 2 tu uniletee milioni 5 mahali ambapo nitakuelekeza, na ukicheza na mimi nitakupoteza.
Wewe una wazimu wewe. Wafikiri unaweza nipiga mikwara tu kirahisi rahisi tu mimi nikaingiliana. Hupati hata dala hapa.
Vipi baba mdogo, kama nijali nisaidie kumpata mtoto.
Wewe una wazimu wewe. Umejuaje kama naongea kuhusu mtoto hapa? Eh? Kwa hiyo hii ni dili yako, si ndio? Yaani wewe mimi nilivyoishi na nyinyi hapa haikutosha, umeamua unichezee dili ili uweze kunipora pesa, si ndio?
Baba mdogo, naomba unisaidie kwa hilo. Kama nijali nisaidie kwa hilo. Please.
Sikiza sasa niwe sikujali, sikusaidii.
Baba mdogo, urithi wangu niliotengewa, naomba unisaidie kumpata huyo mtoto. Sitokuitisha kitu chengine chochote kile. Please.
Lakini wewe mtoto una shida gani wewe? Eh? Yaani mimi licha ya kuwasomesha, kuwavisha, kuwalisha, yaani bado haijatosha tu hiyo, eh? Watafuta njia zingine za kwenda kula na hivyo vijamaa vyako hizi pesa, si ndio?
Baba mdogo, heshima yangu kwako haitopungua hata sekunde moja. Ila furaha yangu haitorudi bila huyo mtoto. Baba mdogo, simu ulionunulia hii hapa.
Hmm?
Pesa ulizonipa nilipe karo ziko ndani.
Wewe mtoto.
We msichana, wewe.
Baba mdogo, mimi naondoka na sitorudi mpaka nitakapopata mtoto. Kwa heri.
Sawa mama, nisalimie.
Maya, nisubiri hapa.
Shangazi, usiniambie kuwa nimechukua uamuzi mbaya.
Hapana, huyo mtoto babake yu wapi? Tumshirikishe katika hili swala. Naona tatu nzuri sana. Inanikumbusha miaka 3 iliyopita nilipokuwa attachment. Nilikuwa mwanafunzi mmoja hodari sana, si kwa michezo wala masomo. Ila alikuwa na hasira mbaya sana. Nilipokuwa shule nikawa na mwanadada mmoja mrembo sana. Sijui alikuwa malikia ama malaika.
Halafu
Nenda angalie mwanao, ukipata taarifa zozote niarifu, nitakusaidia.
sawa shangazi, na kuomba niombe dua.
Safari njema.
Asante. Samani,
Bila samani. Alafu ni kama nakufananisha. Sijui nilikuona wapi lakini sura yako iko familia sana.
mimi naitwa Maya Adams. Sijui na kufananisha, nilikuwa na katika maskani fulani hivi, nilikuwa namuulizia kijana fulani.
Oh, nimekumbuka. Raj nani wako?
Raj, kwa kweli sijui mtu kwa jina hilo.
Okay, tuyaacha hayo. Vipi? Mbona jioni alafu nakuona una stress unaenda hivi, sijui unaelekea wapi?
Kiukweli natafuta suluhu ya matatizo yangu.
Sawa, haina shida. Sijui wamaanishaje.
Naomba niondoke, maana maskini hawezi kutambua maskini wa tajiri.
Mimi ndio Roni. Huyu msichana fukuti huyu. Lazima nimpate. Lazima nimpate.
Mwangalie bebi zaidi ya kila kitu. Yeye ndo chembe chembe za uhai ndani mwangu. Kule Tanga niendako sijulikani nitarudi lini.
Nataka kaka usimind. Bebi ni sehemu ya majukumu yangu ya kibinafsi. Nampenda sana Bebi. Niko tayari kufa kwa ajili yake. Kaka aminie uko na simba jike na mwanaye.
Yaani kati ya ndugu, marafiki na familia niliyojaliwa nao, ni wewe peke yako uliweza kulisiba pengo la mamangu mzazi. Nakupenda sana mdogo wangu.
Nakupenda pia. Niambie Maya.
Poa.
Pata taarifa zozote?
Mepa, naomba hifadhi, kesho nitajua la kufanya.
Oh my God, what happened to you? Uko wapi sasa?
Niko hapa nje.
Shh, acha nikutext.
Sawa.
Mama achaka mwangalie mpumbavu gani. Ongea nao mwanamke bana.
Waalaikum salam. Karibu.
Naitwa Maya Adams, rafiki ya Mepa. Tumepangana leo jioni nije kumsaidia kujaza fomu za scholarship ya Equity.
Ulionana naye mwisho saa ngapi?
Mchana hivi mapema, samahani. Kuna tatizo lolote?
Hakuna, msubiri.
Kaka, naomba uende chumbani kwa Mepa, kuna mfuko wa manjano. Humo ndani mna fomu za scholarship. Uniletee niweze kuzijaza jaza na pia niwe nyumbani faster.
Samahani dada, hilo sidhani kama nitaweza. Maana kule ndani kwa wale wasichana sina mazoea nako kabisa. Ingia mwenyewe ukachokore chokore.
Asante.
Jisikie nyumbani dada.
Haya. Vipi? Taarifa hizo wazazi wako wamezipokelea vipi?
Sijawaambia na sijaonana na mtu yoyote, naogopa kuuliwa. Kaka Raji akisikia hizi taarifa anaweza kutoka Tanga kwa miguu. Bebi ni kila kitu maishani mwake.
Sasa Mepa, ukijifungia humu ndani unajua kama unaongeza matatizo wewe. Ha? Humhurumii mama yako, utamuua na pressure Mepa. Eh? Mimi niko na wewe, siwezi kukuacha kwa lolote lile.
Maya, umjui mama yangu wewe.
Mepa, mimi nitakusaidia kwa hali na mali. Haiwezi kufanya lolote, nitaanguka miguuni kwa ajili yako. Hata ukupige. Isitoshe, nataka tuende hapo tukafanye bonge moja la acting. Okota simu twende.
Nitafurahi.
Dada!
Mepa.
Dada! Dada!
Mwanangu, Mepa.
Dada!
Mepa.
Dada! Dada!
Mepa. Ah, shangazi.
Dada! Mama! Dada! Dada!
Shangazi.
Ah! Mama! Mama, mama amka.
Mepa.
Mama, jamani, mwe.
Mepa.
Ya, jamaa mnafanya utani bana. Mama.
Wewe wacha masiara, eh?
Ah, mama. Mama. Ah, bana pia mimi nitazirai bana.
Hebu mshughulikia shangazi na mimi namshughulikia Mepa.
Ah, mambo gani haya? Ah, ngoja pate maji bana.
Mepa.
Ah.
Mepa. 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 Shangazi. Shangazi. Mepa.
Mama.
Mepa.
Mama. Mama amka. Mama.
Mepa.
Mama. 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 Mama.
Mepa.
Ah, alhamdulillah. Mama. Ah. Kozimia mama.
Oh.
Ah, Lentino simu ya Maya yeye.
Alo mambo vipi? Umefanya vizuri sana kupiga, maana nilikuwa tena naanza kupigia. Lakini vipi uendeleaje hali yako? Usijali, hilo tatizo la shughulikiwa sasa hivi.
Hello, Maya. Kuna nini? Na kumetokea kitu gani? Kwema kweli? Oh shit, it's right away man.
Hello Raji Daudi.
Hello, Miss Brandina.
Oh my God, after the all years, hujasahau sauti yangu.
Kama ule Daudi, sitakusahau wala kupoteza namba zangu za simu. Hatujawahi kufanyia lolote la muhimu. Na msemini leo mdelee binti yangu kama ni mtoto wako wa pekee. Ila tunakushukuru
Usijali Raji, hiyo ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Siku zote ukiwa na moyo wa huruma na upendo, basi wewe huwa ni tajiri tajika.
na sadiki. Waridi kwa watalii na wapenzi wavutia sana kwa mwonekano na harufu yake ya kupendeza, ila hakuna ajuaye uchungu wa sumu kutokana na mimba yake isipokuwa mkulima maua.
Usijali, nitakuja. Hebu nitumieni picha zenu.
Haya, mara hiyo hiyo.
Acha nimtumie message. Ole wenu nyie wahuni.
Hii SMS ni kama funguo ya kuzimu. Namfungulia ibilisi. Hello Raj, nimepata location. Nikutumie latitude.
Hapana, ripoti kwa polisi ishafika kitambo, iko katikati ya huku. Mimi nilikuwa nimemshika GPRS. Ile mikufu yake yote, shanga, bangle, zote zilikuwa na GPRS. Alafu after 30 minutes njoo pata barabara kuu kutoka roundabout kuelekea magari hapo kwa muda wa dakika 10 kabla zikipita, kabla sijafika basi funga sasa urudi.
Vizuri, basi pambana na hao wahuni.
Valentino, mbona jinesi bwana watoweka mpaka saa hizi?
Hata mimi nashindwa kuelewa. Wajua mshikaji wangu, kutembea na watu ambao underground ndio tatizo, ndio kama hapo hivyo.
Haya natoka kule mapresha yake ya soda ghafla bwana, wewe subiri kidogo naja bwana mpaka saa hizi.
Wajua cha kushangaza, ngoja nikukumbushe kitu. Hichi nataka kujitoa kwenye hii game. Hata baki sana nyumbani yule bwana dogo.
Oh, atatamani sana. Labda tafute plan B. Check mwanangu. Sisi tuende zetu kama atakuja fresh, asipokuja pia mpo.
Ah, jinga man.
Shiriko man. Ah, samani tumekuja na usiku. Kuna dada moja anaitwa Maya ametuita, sijui amepatwa na tatizo gani vile.
Ndio pale sitting room utamuona.
What? You can be serious?
No, Valentino! Leave him alone. Please, cool down brother.
What? This is damn crazy.
What the hell on earth did you come with a coward fox whose claws cannot pinch, neither his throat cannot roar? Who doesn't know empty tins make lots of noise?
Seriously, let's do this.
Ah, Valenti! Keep your ass moving, man, please.
Shit, man. I will be back.
Mtoto gani huyu?
Shem, I mean, man. Are you okay?
Ah, shikamoo shangazi.
Marahaba, karibuni.
Ah, asante. Ah, samani shangazi, tuomba kuongea na Maya, kuna issue.
Hapana, ongea hapa hapa, shangazi anajua kila kitu.
Nishaelezwa kila kitu. Hata nishampigia baba yenu simu, wakati wote anaweza wasili.
Shangazi, nimewapigia hawa wawili simu baada ya nyinyi wawili kuzimia. Si unajua leo inanipa uoga sana.
Usijali mwanangu.
Nimedhani umejinyonga eti.
Wacha masiara Valentino. Sisi shangazi twashukuru kwa hali yenu imerejea vizuri. Kwa sasa sisi tuondoka na kesho Mungu akipenda tutatembelea.
Karibuni wanangu, Mungu awaongoze.
Amin. Inshallah. Inshallah.
Amina rabbil alamin.
Shangazi, na mimi naomba niwaache.
Haya, karibu mwanangu.
Asante, next time.
Nikuulize kuhusu wazazi wake Fahara, haswa mama yake. Anaishi mbali ya wapi? Na huko aliko anamjali Fahara kweli? Sawa. Acha niondoke nikazungushe miguu.
Maya, ila kila nitakalokuambia alishie papa hapa.
Niamini.
Raji ni kaka, ni mwanaume wa aina yake. Amepitia mengi lakini haku give up na ndoto zake. Wifi naye ni mzuri mithili ya malkia, katika utu uzima wake hakuwa na busara.
Wamaanishaje?
Inasemekana mama Fara hakutaka kubeba mimba hiyo. Alitaka kuitoa, ila kaka Raji alisisitiza asitoe mimba hiyo. Pindi atakapotoa mimba hiyo, basi atafunguliwa mashtaka. Basi
Raj, hii mimba lazima tukaitoe. Lazima nitaichomoa tena leo. Mtoto mdogo hapa nilipo, majukumu ya ulezi zinaanzaje kwa mfano?
Nami sipo tayari kuwa baba marehemu. Hiyo mimba utailea, upende usipende. Na hii barua ya daktari ya kuonyesha una ujauzito, lazima huu ni ushahidi wa kutosha huu.
No, unajifanya kidume sio? Penzi la mwanamke ni kama barakoa. Mpumbavu kama wewe hawezi kulifumbua.
Sikia Mungu wangu.
Inasemekana baada ya kujifungua
Vipi? Raj, mmekuta?
Sijui kwa darasa gani?
Hujui si ndio? Sasa nakukabidhi hichi kipanya chake. Nimekukabidhi wewe na umwambie sikihitaji wala sitaki kusikia hata harufu yake, na bado hajaponea. Sasa anajifanya anapenda mtoto, hajaponea.
Jamani. Kweli dunia ishi majanga. Sawa, mimi nitamlea huyu mtoto. Akikua nitampelekea mwenyewe Raj.
basi ilikuwa hivyo.
Huyo wifi yako na hana hata chembe chembe za huruma. Yaani mtoto wake mwenyewe, eh? Amemchukua amempeleka shule. Kuna watu wengi sana hapo ulimwenguni wanatamani kuzaa, ila uwezo hawana. No, wanawake tumepungukiwa.
Mamake Raji alifariki Raji akiwa katika shule ya msingi. Baada ya hapo baba alimuoa mamangu, tukazaliwa mimi na Vali. Basi mama hakumpenda Raji. Alimtesa, alimpiga kila siku, iwapo angechelewa kurudi nyumbani angelala nje.
Mepa, nasikia watoto waunganisha familia pamoja. Je, kakako na wifi yako alifanikiwa kurudiana?
Ni kweli watoto hunganisha wazazi, ila si kaka Raji. Anaamini kumpenda mtu ni chanzo cha kumpoteza, kama alivyofeliwa na mamake na kuteswa na babake na mamangu.
Na sasa huyo kakako anaishi mbali ya wapi?
Alipofukuzwa nyumbani na baba, aliamua kwenda Tanga kutafuta maisha. Wifi yuko humu humu mjini, hata majuzi alikuja kutoa kuni.
Sawa, lakini kuna mvulana mmoja hivi
Ana nini?
nahisi kuwa nilimkosea, na kila nikigundua kama nimemkosea napata msukumo ambao sio wa kawaida. Nimeandamana sana kumtafuta, lakini juhudi zangu ziligonga mwamba. Sijui unaweza kunisaidia,
Mpenzi wako?
ila sijui.
Mashallah. Twende tukamwangalie. Anaitwa nani na kwao ni wapi?
Mepa, sitokudanganya, kwa kweli simjui. Kijana mwenyewe ni mfupi mfupi hivi, ana afro kiasi, ana kidevu kama ustadhi wa pale vile.
Je, rafiki wawajua?
Kwa kweli sijui hata mmoja.
Alafu Maya, umechora tatu kama za Bibi Fara na baba yake.
Mimi nilianza kuchora kwanza, tena ni za kitambo kama nini.
Basi rafiki za Raji wakikuona wanaweza kukutetesha, huenda wakakupoteza maisha yako. Maya, Maya, butani. Maya.
Shangazi, pole kwa matatizo ninayokumbana nayo. Ila hakuna tatizo lisilokuwa na mwisho. Mtoto atarudi na nitahakikisha furaha yako inarejea.
Shangazi, wanirambisha asali kwa tundu wa kitanzi. Ama maanishaje?
Wala, lakini babake mtoto yuko wapi?
Shangazi, wewe unajua fika kuwa mimi si mwanangu wa kumzaa. Simjui baba yake wala sijawahi kumuona. Nilitunukia ghafla kumpenda, naye akanikubali. Nampenda kuliko kitu chochote. Yeye ni tunda langu la moyo
Usemao ni ukweli?
kabisa.
Basi namjua, Namfahamu kweli huyo mtoto. Nilimlea alipokuwa na siku 2 mpaka muda wa miaka 2. Fara, njoo chukue tamu. Tamu.
Shangazi, dada yule. Heri dada umekuja.
Karibuni wanangu. Na Frank waona hapa nyote wawili. Wewe hujakuwa tangu hapo.
My dear, kuna jambo kando na kubakurwa kwa mami, na hisi ndio litakuwa linamuumiza Maya.
Nalo litakuwa ni lipi?
Kuna mkaka fulani ambaye Maya anamuugua, ila hataki kwa open kwetu wala kwake kutokana na maringo na dharau zake. Maya anamjua vizuri sana. Tumekuwa pamoja tangu tukiwa wadogo, ila hajawahi penda. Vijana wengi walijaribu kumuwahi, lakini aliwakemea na kujiweka mbali nao. Wakumbuka ile siku tulikuwa kwa kina Maya ukasema kuna kitabu akipenda.
Nakumbuka.
Yule mvulana aliyekuja akazungumza na Maya hakumkumbuka. Ndipo aliporudi ndani nilimkumbusha. Tangu siku hiyo hajakuwa sawa.
FBI mwenyewe. Sasa kulingana na investigation zako tunafanyaje kumsaidia mwenzetu?
Sasa hilo sana ndio sababu kuu ya maongezi haya. Kusema kweli kaka mwenyewe simfahamu, ila katika uchunguzi wangu anaweza kuwa ni babake Fahara. Kwa nini niseme hivyo? Tatu zake na za Fahara zinafanana. Maya amezichoresha kutokana na urafiki wake kwa Fahara. Alafu rafiki zake ni hawa hawa Lentina ambao anafahamiana nao vizuri. Mara ya mwisho alikuwa na kikao, mimi nilitengwa.
Maya alinidokelea kidogo kuhusu hali yake ya kimapenzi. Kuna mvulana amempenda ila mvulana mwenyewe hana taarifa zozote za kupenda.
Sema wallahi.
Aki vile. Tatu zenyewe zinalingana na hizi.
Exactly.
Ndio maana akasema watoto unganisha watu.
Mepa, mbona kimya?
Zaina twende. Kumbe hivi Maya ni mpango mtarajiwa.
Nyinyi mna siri gani mbona tunaelewa?
Zaina.
Karibuni, jisikieni mko nyumbani hapa.
Asante.
Maya tumempata.
La, ameondoka sasa hivi na sijui alikoelekea.
Alikuja nyumbani jana jioni tukalala sote. Ila nafikiri ana stress zake na mambo fulani.
Samani dada, naomba tukamtafute sisi.
Sawa.
Ah.
Mambo.
Poa.
Mambo gani tena?
Mambo gani tena? Haya kulikoni?
Hebu niache bana.
Nyi nanyi siku hizi mna tabu, mapenzi mapenzi, mwajua, mwafahamu ama kujiingiza tu.
Ni bora kusimulia jambo ulilo na ufahamu nalo kuliko kusimulia ulichosimuliwa bila kujua kama msimulizi alikuwa na ufahamu kulihusu ama alisimuliwa visa vya kaka Sungura na Tembo. Vipi Mepa na Zaina hawajarudi?
Hata kwanza kukupiga simu ili uje twende tukawafate kwao.
Sawa basi twende, maana sina hatamu ya kula mwenzio.
Haya twende.
Nyamaza tena unyamaze. Katika hii ngome yote hakuna ananiweza mimi. Shh. Jaribu kufuatilia jidomo lako tena unyamaze. Wewe hebu jaribu kunyamaza. Vizuri sana. Sasa nijue vipi umekuja na changu ama umejipanga?
Mwacha aende, alafu nitakuacha ukiwa hai.
Hii ngome hakika wewe ndo mwanadamu wa kwanza kufika katika ino ngome. Mimi ino ngome.
Ndio bahati mbaya.
Maya ni basi, msamehe, haina haja.
Umenifanyia kazi nzuri sana. Yaani umemuosha kama vile ambavyo alikuwa anafikiria. Well done.
Heshima na utu ni bora kuliko fedha na shaba.
Mguu.
Jamani, amefanyikaje Lentino?
Ameshika na homa ya uoga.
Wa Raymond, mimi ni mume wa kweli, wasema najifanyisha.
Relax brother.
Oya. Sisi tusepe tumcheki Jinesi mwanangu.
Thanks man.
Oya, sisi twasepa basi.
Nishike nisonge songe hapo mbele mbele.
Taratibu bwana.
Taratibu man.
Niko fine man.
Nikusupport.
Ai, wanaume kama sisi tumefundishwa wanajeshi jinsi ya kustahimili maumivu.
Sure man.
Zaina, nisalimie Nicki Minaj, mwambie nitamcall.
Nicki Minaj?
Wewe nawe upite na jambo. Hujui kama swali Nicki Minaj.
Auntie Zaina, bye na Uncle Lentina.
Bye.
Umefanya vizuri kuja Raji, kuokoa watoto wawili. Umemwokoa binti yako, umemsaidia Maya. Sijui nikushukuru vipi.
Ulinifaa kipindi kile, nami nimekufaa leo. Na hata hivyo kusaidiana ni dhima ya ubinadamu. Lepa.
Na
Njoo. Huyu anaitwa Mrs. Sofia, Sofia Brandini. Huyu ndiye alimlea mtoto yule Baby Fahad tangu akiwa mdogo. Sasa mimi naomba niondoke kidogo nisalimie marafiki. Alafu nitarudi baadaye.
Fanya oshwe hivi vidonda mwanzo vya kushona vishone.
Ah, sawa.
Zaina, siku hizi mna siri gani ambayo mtaki kutuhusisha?
Wallahi vile mwaniudhi. Mwanzo mai wapi? Nyinyi ndio wale wale mnatafuta wenzenu maneno. Nani kati yenu ambaye haelewi hali ya Maya? Nitawatimua nyie. Subirini.
Basi Zaina, sifikie huko. Hata Maya mwenyewe yuwapiga, asengenywi pia sekunde kapita.
Halo, mambo vipi?
Poa.
Vipi?
Tuko poa.
Katuni wangu yuko?
Nani so ama?
Nicki Minaj.
Niko naye, hatuachani huwa.
Asa jiandaeni baadaye twende beach.
Sawa.
Poa.
Kwa hiyo taarifa, sina muda darasa leo.
Kumbe mimi ndo nao wachekesha eh. Ngoja nimtext Rande aje huko party after party.
Wengi wapewe. Acha niwahi home faster nikafue. Alafu tutakutana wapi? Ama ni huko huko?
Huko huko.
Kaka, umefanya vizuri kuja kutunusuru. Ila sipendi ukiingia vitani. Naahidi hutopigana. Mbona kimya? Nimekuudhi.
Mtu aikimbia hatima yake. The more najaribu kujiweka mbali na vita, the more wananichokoza.
Mepa, nipisha nikusaidie, uende ukajitayarishe.
Kajitayarishe twende wapi?
Twende beach.
Haya.
Ile siku ilikuwa tuishi Zanzibar, babangu alipata uhamisho kwenda kufanya kazi Nairobi. Baada ya hapo kulikuwa na safari kubwa ambayo tuligombania sana mimi na pacha mwenzangu.
Hakutaka niende. Nikiwa nimebaki nyumbani na mdogo wangu. Basi hapo gari lilipata ajali na wote waliomo ndani ya gari walifariki. Ila mimi na mdogo wangu ndio tuliopona. Baba naye baada ya hapo pia akapata mshtuko na akafa. Ndio nilipata ujasiri wa kujifunza katika ino dunia kila kitu.
Pole sana. Pole kwa kila jambo.
Asante. Natumai sasa uko sawa.
Nashukuru. I'm sorry about your family.
Niambie.
Da. Si yule mvulana ambaye alikuchafua siku ile tukiwa sokoni, amepata nini hapo sasa?
Wewe, wacha azimu wako wewe panya.
Dada, twende tukamtandike.
Hebu nenda kamsalimie.
Nitaanzaje da?
Nenda kamsalimie na fanya haraka. Eti naanzaje da? Nitaanzaje? Haraka uende. Niambie, amekwambiaje?
Anasema ananipenda.
Mbavu wewe.
Da, jamani utani tu.
Wow, mumependeza, yani mumewaka kabisa. Ha! Vipi wewe? Waenda ama uendi? Ashazoea huyo, hebu tuende tukasherehekee.
Masema party after party sio?
Ndio.
Lakini mimi hata huwa sisifagili party za sana kwa sababu sana sana kupiga maselfie tu peke yake.
Oya, Randy the brand, njoo mara moja ndugu yangu. Oya, yani nyie mpaka mlewe eti.
Maana atajwi
Yuko wapi kwani?
wale kule.
Vipi kwema lakini?
Mbona kwema? Umelosti kweli she.
Imagine nipo kwa sana.
Hebu kidogo nilipepete ndugu.
Twaja.
Kwani mimi tu ndo siwezi kucheza?
Na uliniambia una bonge la issue, nipashe.
Amna, ni utani tu. Ilikuwa na kumisi. Eti wasema mtoto atacheza kwa niaba yangu. Uko tayari kumpokea ama maneno tu?
Kama kuna jambo ambalo nimekuwa nikishinda nikiomba juu yake ni kujaliwa na familia. Na niko tayari. Kwanza na miss tayari ule wakati utaniambia umepata ujauzito wangu.
Angalia, sije kaa ni ibilisi wa kuongelea ndani mwako.
Kwani uniamini?
Sivyo. Napata scholarship.
Mashallah. Hivi Sara, mbona sikuelewi? Unataka kunijaribu imani ama ni stress unataka kunitia? Hivi hii mimba si yangu, na kama ni yangu nenda kaitoe.
Hivi wewe una kichaa nini? Mimba si yako, ya nani kumbe? Aniambie, kipi kinkuudhi ama kipi kinachokuogopesha yeye? Sasa basi, kwa taarifa yako, hii mimba sitoi. Uwepo usiwepo nitailea.
Sawa, ila sitaki kuona ukinifatafata wala ukiniharibia jina. Unajiona una sura nzuri.
Raji, umfuata nini hapa nyumbani? Wewe si ile hapo hapo kama kituo cha polisi.
Raji ni kaka yangu na pia ni kaka yako. Hapa ni kwao na sisi sote tulikuja kumpata hapa, isipokuwa baba tu. Ha, hujui dhiki ambazo kaka amezipitia. Wewe endelea kuwa mpumbavu tu kiasi hicho. Nikuulize swali. Ushawahi kuteswa na mama kambo? Ushawahi kupigwa bila sababu zozote? Ushawahi kunyimwa chakula? Ushawahi kufungiwa nje? Ha, wewe endelea kupumbazwa na mama tu wewe. Mama, nimechoka na vitendo vyako.
Kwa hiyo muliketi nyinyi vichwa viwili na nusu kusudi kupanga mbinu kuingia hapa ndani, sio? Na wewe kamwambie rafiki yako Mai, wajifanya msomi kumbe debe tupu, nje limepakwa rangi, ndani kututupu.
Kelele ya nini humu ndani? Eh? Raji, umefuata nini hapa? Silikwambia usikanyage hapa ndani. Nini umefuata tena?
Baba, sina muda, acha nikajitayarishe niondoke. Anti, twende.
Njoo hapa wewe. Nilikwambia hapa ndani usikanyage. Angalia sasa umekuja, umeshakivuruga tena. Nini umefuata tena hapa ndani? Eh? Ah, ni hiyo. Ah, shika, sitaki kukuona tena hapa ndani. Ah, nenda zako.
Mama, ninagundua kitu. Ni msomi. Yule Mepa hajaenda kokote yule. Ameenda kumpakia nguo Raji ili aondoke. Mama, kesho itabidi niende nikamtafute dada yangu bwana.
Hilo jukumu langu niachie mimi mwenyewe. Hili eneo liko na majambazi wengi sana. Sitaki uingie mashakani.
Nikuache mwenyewe kivipi? Baba, wewe mwanzo acha nikupe taarifa yako leo. Wewe jukumu lako kutafuta hela peke yake. Mambo mengine subiri upe taarifa. Alafu baba, wewe mtumwa wa kazi. Na ukiwa kama mtumwa hapa kwako una haki yoyote mwanzo.
Mimi sina haki. Sina haki yote.
Hebu mwache mwanangu, kama una nguvu nenda ukatafutie watoto, naona una nguvu za kuchezea.
Niache.
Ah, mama nakupendea hapo hapo mama.
Mfunze mwanao adabu.
Nini?
Ama sivyo nitamfanyizia hata mimi kama mimi babake.
Nenda. Mama wache, mimi ndio maana nakupendea hivi mama wangu.
Ana lolote babako yule, mimi ndio mtabibu wake. Kesho nenda kutafutia.
Anti, nitakumiss.
Tutaenda sote.
Wadanganya.
Jamani Fahara, uniamini mimi?
Anti Maya ansema hivi taenda sote.
Kwani hautaki? Nimempigia mamako simu anakuja kukuaga. Sawa.
Umesikia mamako anakuja kukuaga?
Samahani, hamjambo. Samahani, nataka kuongea naye kidogo. Samahani dada, najua pengine hatujajuana kwa muda mrefu na huenda pengine kama nimekukosea mahala fulani. Naomba samahani sana. Lakini kiukweli nikwambie tu, mimi kama Ron nina historia ndefu sana na nina mambo mengi sana. Nikianza kuelezea hapa sidhani kama tutasikilizana. Lakini kiukweli nimetokea sikukupenda sana. Sijui utaipokeaje hiyo.
Mapenzi si ujinga. Mapenzi si upumbavu wala sio fani. Kupendwa ni majaliwa na kupenda ni hiari. Asante sana kwa kunipenda. Moyo wangu nishaupoteza kwa mtu mwingine. Nadhani umenielewa.
I wish you all the best.
Dadi, Anti Maya ansema hivi taenda sote.
Nimempigia mamake simu anakuja kutuaga.
Uvutaji wa sigara unadhuru afya.
Yeah, vibaya sana.
Oya vipi? Kwa kuwa kuna kazi muhimu sana. Sasa tafutie masenari wawili ambao unajua wako sawa. Si kazi ya mchezo ndugu yangu. Tutalipana vizuri. Ah, sasa nitafute vijana wawili ambao wako strong, masenari wa uhakika. Tufanye kazi safi. Sawa sawa sasa. Sasa Raj, wacha tuone. Wewe na mimi nani mkali? Mimi msichana lazima nimpate. Lazima nimpate. Mimi ndo Roni bwana.
Wifi, nimejifundisha mengi kutoka kwako.
Usijali wifi, nimefurahi kukuona, tutawasiliana Mungu akipenda.
Haya sawa, nawatakia safari njema.
Asante wifi, naye pia tutaongea Mungu akipenda.
Bye.
Bye.
Mepa, niko na class in the next 30 minutes. So, wacha tuwai. Na wewe pia uende salama, sawa?
Inshallah.
Tato, bye.
Bye.
Sigara sio nzuri kwa afya yako. Inasababisha maradhi ambayo yanasababisha kifo. Smoking kills.
Kwa nini najali?
Kuna mtu anayekujali zaidi unavyojijali wewe mwenyewe.
Bila shaka sio wewe.
No, Fahara. Raj, bado nakuhitaji.
Kwa nini umemwacha yule ambaye uliniacha kwa ajili yake?
Unajua
Najua nini?
Kuna umri kati ya miaka 15 hadi 25 ambayo
Nicole, nilikupa moyo wangu kautia nyufa. Nilikupenda, laiti ungelijua vile nilikupenda wewe.
Umzee mtoto wako umpeleke umtupe kule shuleni nilikokuwa nasoma. Kama si yule mwalimu nafikiri ungemtupa yule mtoto chooni.
Lakini yote yanapangwa na Mungu, si mimi.
Usimsingizie Mungu vituko vyako na matukio mengine. Hivi Mungu alipanga mimi niondokee na mamangu mzazi, mwanamke wa pekee ambaye alinijali maisha yangu yote. Yaani neno la mwisho ambalo mamangu alisema, alikufa akisema kwamba yanipenda. Yaani hivyo maanisha wewe, yaani kwanza unipotezea muda.
Raj! Raj! Raj!
Na imani mimi na wewe hatujuani, si ndio? Na ukijiangalia udhaifu unawezi kwa lolote. Sasa nitaka uno muda mchache tufahamiane mimi na wewe. Sasa nahitaji ufate maagizo yangu mimi. Nikikupa maagizo unayafuata. Twende hivi. Wanaribia muda wangu, twende hivi. Boss, mimi naona kazi tumemaliza.
Welcome home, my love.
Unaacha wewe. Nani mpenzi wako?
Raj alikuwa rafiki yangu sana, tena askari wangu kipindi kile nilichokuwa mea, lakini kwa hili sitomsamehe. Hata hivyo nina majumba na pesa nyingi, lakini nimejifanyisha tu.
Raj! Raj!
Raj! Paza sauti utakavyo, lakini uhakika hatosikia. Hata hivyo, wacha nikuitie kinyago wako. Hello Raj. Kuja pale maskani. Na bonge moja la surprise. Hata hapana mtu anaelia, kuja bwana. Sawa sawa, bonge moja la surprise. Baby. Usijali, anakuja. Enda kamcheki. Akiingia tengeneze alafu mlete. Sasa.
Raj! Raj!
Tulia.
Shika kwanza.
Raj! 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 Raj!